Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo somo letu la leo linasema kuwaganga waliovunjika moyo, ndio kichwa cha somo hicho. Kwa hiyo unayemuona hapa ni daktari. Ni daktari ambaye nimefuzu kabisa masomo yote. Na mimi kanipa cheti nije nikutibu leo, nikisaidiwa na yeye mwenyewe. Yeye ananitumia, anafanya operation. Kwa hiyo jiandae kutibiwa na Bwana leo. Amen. Kwa hiyo mstari wetu wa kuanzia huu ni mstari wa kwanza wa kukuweka sawa. Unatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 61, Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Maandiko akija yeye kama yeye si kitu, lakini kuna kitu leo kiko juu yake. Roho Bwana yuko juu yangu leo, na Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma leo. Kwa hiyo hapa nilipo nimeagizwa na Bwana. Haleluya. Lakini anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Haleluya. Kama una kilio, una huzuni, leo Bwana anakwenda kukufariji. Leo Bwana anakwenda kukupa furaha katika maisha yako. Wewe mwamini Bwana na kaa mkao wa kupokea, kwa sababu Bwana ana jambo na wewe siku ya leo. Haleluya. Ana jambo na wewe siku ya leo. Hautalia tena, bali utacheka, utamfurahia Bwana. Lakini anasema kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapate taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya.